Shindwa, lakini sasa naishi kwa vishindo. Sikuwa sure for sure, pia mi Christ alinifia pale msalabani for sure. Mkristo niliishi kujihukumu na kujigauge kutokana na maoni ya wasee, but by God's grace nikasoma masomo ya The Life Ministry na mtazamo wangu ukachange from temporal to eternal. Saa hii kijana top of the range na spin a stable family and a ministry to preach the true gospel, na sio kubrag, ni testimony kuwa the word of God ni true. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Umbali huu umetufikisha Baba, umbali huu ni upendo wako Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba. Ulitujua sisi kabla tukujue, ina mafunzo katupa sisi tuelimike jinsi vile upendavyo Jehova, nasi twalinena neno lako Baba. Hey, ni jukumu letu tuwafunze walijue neno na sheria zako, ili neno lako liwe nguzo maishani mwao na neema zako. Wewe kimbilio letu, ulitufia msalabani ukatuosha dhambi zetu Baba. Tunainua macho kwako Baba. Yeah. Umbali huu umetufikisha Baba, umbali huu ni upendo wako Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba. Umbali huu umetufikisha Baba, umbali huu ni upendo wako Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba, sitwasema asante, umetuchagua Baba. Yeah.
A big thank you to the founder, Life Ministry, the Bill Bright, and all associates. Bila kusahau, let's do as commanded in Matthew 28:18-20, the Great Commission.